Shukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kuja kututembelea na kuja kutuongoza katika kufanya maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha sita. Tunashukuru sana kiongozi. Na kiongozi wetu anaitwa Mr. Winfred Chilumba, na ataongea nasi na kutupa miongozo mbalimbali na baadaye atauliza maswali.
Kama alivyonitambulisha afisa elimu mkoa kwa niaba ya Rais kwamba nimekuja kwa ajili ya kuja kuona maandalizi kwa ujumla wake yakoje. Natumaini nilishashushwa kwenu na mamlaka zenu kwamba nini mnatakiwa mkifanya kwa kipindi hiki. Kwa niaba ya katibu mkuu nimelazimika nije kuona hali ikoje, kwamba je, tuliyoweza kuelekeza ndio yaliyokuwepo, na kama kuna mapungufu basi tuweze kuona namna gani ya kushirikishana ili kutatua hilo tatizo. Kama nilivyozungumza kabisa kwamba tunapenda tuone wote kwa wakati mmoja na kuelekezana tukiwa wote, kwa sababu jambo moja haliwezi likafanikiwa na mtu mmoja. Walimu hongereni kwa kazi, na msio kwa walimu hongereni pia kwa jukumu lako moja moja. Mimi naitwa Chilumba toka ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimefuatana na maafisa wenu ambao siku zote mnawaona. Kwa hiyo kwa kupunguza muda kidogo na kunini itifaki, basi itifaki inayochukua nafasi ni inayotamka, lakini nimewaheshimu pia na uwepo wenu. Natokea ofisi ya Rais TAMISEMI. Nimekuja kwa niaba ya kuja kuona sawa na maelekezo ya katibu mkuu iliyotuelekeza tufike katika mkoa wa Morogoro. Mimi ni mwakilishi mmoja wapo. Lengo la kuja hapa kuja kuona maendeleo, maandalizi kwa ujumla ya kupokea wanafunzi wa kidato cha sita. Kama sijakosea taarifa hii mnayo, uongo kweli?
Ndio.
Kama ndivyo hivyo sasa, kwa ujumla wake naweza kusema hali ikoje? Tukijumlisha maeneo yote ya kimaandalizi, walimu kwa shule, mnaweza mkatoa sauti moja kabisa kwamba hali ya maandalizi ikoje?
Ndio.
Iko vizuri kwenye maeneo yote kabla na wakati unaokuja wa wanafunzi wetu kuanza kusoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, kama ndivyo hivyo, swala la upatikanaji wa maji najo likoje?
Maji yapo,
Upatikanaji wa maji hapa shuleni kwa ujumla wake, status ikoje?
maji yanapatikana muda wote.
Yanapatikana.
Ndio.
Na yanapatikana kupitia vyanzo vipi? Vile vya mamlaka za maji, tuna visima au tunatumia bwawa au kuna vyanzo vingine?
Yanatoka mamlaka ya maji.
Mamlaka ya maji yanapatikana muda wote,
Ndio.
na yakishaletwa kutoka kwenye mamlaka hizo zenye zamana ya maji, hapa huwa inapokelewa kwenye matenki yaliyojengewa kwa saruji au masimtenki.
Tuna ya moja kwa moja kwenye mabomba, lakini pia tuna masimu tenki.
Simtenki mnazo ngapi?
Ziko 4.
Simtenki ziko 4,
Ndio.
ambayo kila mmoja wastani inachukua lita ngapi?
Kuna lita 500, kuna lita 1000, na 10,000,
10,000,
10,000. Kuna ya lita 1000, alafu nyingine ngapi?
3,000,
3,000,
3,000. Akisahau mkuu wa shule na yeye pia mnamuelekeza, mnamkumbusha.
10,000,
10,000,
Na ya mwisho 10,000, nyingine 2,000.
2,000.
Kwa hiyo kwa matano.
1, 2, 3, 4, 4. Si 1000, 3,000, 10,000 na 2,000, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Swala zima la sabuni na vitakasa mikono, sabuni na ndoo au matenki mlioyaweza kuyaandaa ya kuweka madarasani, mmeandaa mangapi? Maeneo ya madarasani. Madarasa mtatumia mangapi?
4.
Madarasa 4.
Ndio.
Na kila darasa moja itakuwa na ndoo ngapi za lita ngapi?
Kila darasa moja litakuwa na ndoo moja ya lita 20
Na sabuni zake au pasipo sabuni?
na sabuni na pia na sanitizer pia.
Mwenyewe mtu 2000 kama anayo, mimi narudi jioni.
Mabwenini?
Mabwenini, kila bweni litakuwa na ndoo moja.
Mpe hiyo simu.
Kuna mabweni manne.
Mabweni mtatumia mangapi?
Manne.
4.
Ndio.
Si ndivyo mlivyokubaliana
2000
Ndio.
na kuweka ile distance, si ndio?
amewasha gari,
Ndio.
mimi niko Gairo sasa hivi.
Na kila bweni moja mmesema ndoo ngapi?
Ndoo moja.
Ndoo moja. Bwaloni mna
Kawasha gari.
Bwaloni tutakuwa
mabwalo mangapi?
Haya, utanipata Jumatatu.
tuna bwalo moja
Ambalo kabla ya hii ukiondoa kidato cha sita mliko mwanzo mlikuwa mnatumia ina accommodate au capacity yake ya wanafunzi wangapi?
128.
128. Na hii ya kesho kutwa mtakavyo leo mtakavyoanza kuwapokea wanafunzi na kesho 59.
Mnatarajia mtaweka kwa interval gani? Kila meza moja wanafunzi wangapi?
Kila meza moja mwanafunzi mmoja. Tumeandaa meza na kiti kwa kila mwanafunzi.
Sawa. Kwa hiyo kwa bwaloni mtaweka ndoo ngapi?
Ndoo mbili.
Ndoo mbili za lita ngapi?
Lita 20.
Lita 20. Ofisini kwetu kama tulivyoona hapa, tunatengia meta ngapi?
Tumeandaa ndoo mbili.
Ndoo mbili.
Ndio.
Haya. Utaratibu wa ukaaji wa madarasani na kwenye mabweni. Darasani madarasa mezungumza yako vyumba vinne. Kila chumba kimoja kitakuwa na wanafunzi wangapi?
Chumba kimoja kitakuwa kina wanafunzi 13,
Wanafunzi 13.
cha pili 14, kinachofuatia cha tatu 16
16.
na cha nne 16.
16. Ukijumlisha unapata 59, si ndio? Kama hesabu itakuwa ina tano. Sawa. Mabwenini nimezungumza mna mabweni manne.
Okay.
Mabweni tumeyatenga katika yanategemeana na ukubwa uwezo wa kubeba wanafunzi. Kuna bweni ambalo lenye vitanda vingi litaingiza wanafunzi 20.
Ya kwanza 20,
Linalofuata ni wanafunzi 13, linalofuata ni wanafunzi 12 na la mwisho wanafunzi 14.
13, kwenda 12, 10 14.
Nne.
Bwana nimesema kila nini meza moja mwanafunzi.
Moja.
Na hali ya madarasa ikoje? Tukiwa na maana ya ubora wake, tukianzia kwenye madarasa, mabweni na mabwalo, kuna hali ya kutokubalika kutumika?
Hapana, yote yanafaa kutumika.
Yako vizuri.
Yako
Matundu ya vyoo mtakayotumia mangapi?
Yapo sehemu mbili tofauti, maeneo ya madarasani na maeneo ya bweni.
Upande wa madarasani mangapi na upande wa mabweni mangapi?
Upande wa madarasani kuna matundu 6.
6.
Ndio.
6. Alafu huko nani 8, jumla 14.
Bwenini matundu 8. Ndio.
14. Nani mabafu ambayo tunaamini kabisa kwamba itakuwepo upande wa mabweni.
Mabafu 8.
Mabafu 8. Haya, idadi ya walimu wanaotarajia kufundisha kidato cha sita hawa waliopo shuleni. Me ngapi? Ke ngapi?
K 1
Me ngapi?
7.
Me 7, ke 1.
Menga
N 7 K 1.
Kuliko
ke, mbona wachache?
haya. Swala zima la utaratibu mmeshauweka wa kufikia vile vipindi. Ikiwa na maana pia kualia swala zima la kuongeza masaa mawili kwa kila siku.
Ndio. Ndio, tumeshaandaa ratiba na tumeongeza hayo masaa mawili.
Si ndio walimu?
Ndio.
Mmekubaliana?
Ndio.
Mmepokea? Na walimu na wale watumishi wasio walimu uwepo wao kwa kipindi hiki nao.
Naonaje mngekuja hivi? Naona mko nyuma yetu.
Wapo
Wengine siwaoni.
Eh, njooni huku.
Kwanza wao wamesimama nyuma yangu.
watumishi wasio walimu, kuna
Nimeshapata taarifa kutoka maana storekeeper, mhasibu, sio nani.
wote wana taarifa, wako tayari.
Wana taarifa na wako tayari. Sawa, sasa hii ni hojaji ya awali. Kabla sijafika kwenye maelezo yangu ambayo nitaweza kuzungumza, sio nje na haya sana. Sio nje na haya. Na mambo makuu mawili au maeneo mawili. Lakini kabla sijataja hayo, niwapongeze kwanza. Sababu nimefika tu hapo kwanza shule inaanza kushaini kabla siku yenyewe haijaanza rasmi. Hongereni sana. Nyasi zimekata vizuri ngoja sijazunguka, lakini kitu cha kwanza chochote unapofika kwenye nyumba mtu ukikuta ameshaanza kufagia hivi, unajua kabisa kwamba hata kwa utakao kukaribishwa utakuta kuko safi. Kwa hiyo hii naona kabisa kwamba kweli mmeamua kuitikia huo wito kadri maelekezo mlivyoweza kuyapata. Kwa hiyo kongole nyingi sana zifike kwenu na muendelee na hili na mengine yatakayofanana na haya, kwamba once ukielekezwa kabisa kwamba kuna hili ndani ya siku tatu siku nne lifanyike, natumaini kabisa kwamba tuendelee kuitikia. Hongereni sana. Kwa hiyo baada ya hongera hizo nyingi sana na hongera ambazo ziko kuntu, nielekee kwenye maeneo hayo mawili ya msingi. Kama nilivyozungumza kabisa kwamba sitakuwa na jipya sana kuzungumza nje na yale maelekezo ambayo mlishaelekezwa na afisa elimu sekondari.
Tuna maeneo mawili. Ya kwanza, maandalizi kabla ya wanafunzi kufika shuleni. Kwanza kuitikia nyinyi walimu. Kama mlivyoanza kuja hapa, mmeanza kufanya usafi kama kadri ninavyoweza kuona, na maandalizi mengine naanza kuyaona hapa kwa macho yangu. Sasa hilo ni jambo la kwanza kabisa, maandalizi haya ya usafi. Nimeona kabisa kwamba na mimi nimeridhika. Yako maeneo tumepita kidogo yana kusinzia, lakini tumeweza kuelekezana na kuhimizana. Lakini hapa sina sababu ya kusema sana, ndio maana nimerahisisha, sababu tayari mambo mengine nimeyakuta yako in place. Sasa maandalizi ya awali ndio hayo, la kwanza usafi, lakini la pili madarasani kuwa kumeshapangwa, madarasani kuwa kumeshadekiwa. Hivyo hivyo unakuja upande wa mabwalo, mmeshapanga, kumeshapangwa meza, mmeshadeki. Hivyo hivyo upande wa mabwalo, sawa, naamini na mabwenini nako kumeshadekiwa, sawa, na mmeshaweza kupanga utaratibu wa ulalaji sawa na mlivyoweza kunielekeza hapa kwamba kila bweni moja watakaa wanafunzi kadhaa. Ninazungumza hivi nikiwa na maana kwamba maelekezo yameelekeza watoto wakute kila kitu kiko tayari. Sijui tunaelewana walimu wenzangu? Ninavyozungumza hivi nahitimisha kusema kwamba mwanafunzi sio kwamba anakuja leo haelekezwe sasa nyie nendeni chukueni slasher kule, nyinyi watatu mtakwenda kudeki kule, nyinyi wangapi mtakwenda kufanya kule. Hapana. Sijui tupo pamoja. Kitu kingine ambacho kinatakiwa maandalizi ya awali kabla ya wanafunzi kuwepo kwa hivi vifaa ambavyo mmenitajia kwa kila darasa, zitakuwepo ndoo ngapi, na sio kuwepo ndoo pasipo maji, haitakuwa na maana. Na hayo maji tukiwa na maana kabisa kwamba yawe maji tiririka. Tunavyozungumza tiririka namna gani? Maji yoyote yana kawaida kutiririka, yanatiririka sehemu yenyewe inayotakiwa, tukiwa na maana kuna koki. Kwa sababu maji kwa kawaida ni kitiririka, si ndio jamani? Sasa tunapotafasiri maji tiririka, ili mchakato ule wa kunawa kadiri hawezavyo mwanafunzi, sawa? Maana kwamba pawe na nini pale? Na koki. Kama ninavyoona hapo, koki hapo zimeshaonekana. Sina uhakika, lakini na uhakika kwamba vifaa vyote ambavyo mmeweza kunitajia hapa mmeshanunua.
Ndio, ndio, ni kweli kabisa.
Mkuu wa shule, niko sahihi kwamba hatutaraji sasa hivi tena tuseme kwamba kuna vingine tunatarajia. Muda wa kutarajia tena umefanyaje? Umeisha. Sasa ni muda wa kuona utumikaji wake kwenye bwalo au ukumbi wa chakula, pamoja na wapi sehemu wanazopata nini kulala. Lakini pia kwenye maandalizi haya ya awali, sisi kama walezi, role mojawapo ya mwalimu yoyote kwamba ni mlezi, kulea watoto wanavyotoka huko, wanatoka kwenye dunia ambayo ina hoja, ina vitisho, ina mashaka mashaka dhidi ya ugonjwa wa COVID 19. Sisi ndiyo tunaotakiwa kuwajenga kwenye hali ya utulivu. Suala la kuvaa barakoa sio kwa ajili ya corona, na si magonjwa yote yatakayoweza yanayoibuka sasa hivi ni corona. Jukumu hilo tunalo sisi wote hapa, walimu na wasio nani walimu, tushirikiane kwa umoja wetu kama tunavyofanya siku zote za maisha yetu tukiwa katika maeneo haya ya kulitumikia taifa.